Wanasema usikaze msuli kama upaja wako ni mdogo na usitanue miguu, Makusanya atakupiga tobo. Hajafikia hatua ya kuitwa tajiri, na yeye akasema ndiyo, lakini ana uwezo wa kumpa maji mtu yoyote aliye na kiu. Ismail Habibu Makusanya ni Sheikh na kadhi wa mkoa wa Shinyanga, ni kiongozi wa ahadi za kweli. Hatimaye amekamilisha ahadi yake ya kuleta vitendea kazi katika ofisi ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga baada ya kukabidhi kompyuta mpya pamoja na printer mbili, moja ikiwa ni Epson yenye uwezo wa kutoa kopi na nyingine ni HP printer, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 1,875,000 na kukabidhi kwa katibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga.
Ndoto yangu ambayo niliyokuwa nimeiahidi leo hii nimeitimiza ndoto hiyo kwa kukabidhi vyombo mbalimbali katika ofisi yetu ya mkoa wa Shinyanga, nikimkabidhi katibu wetu wa mkoa. Kwanza nimemkabidhi printer ya Epson, printer ya Epson ambayo ni L 32 10. Mashine hii ina uwezo wa kuskani, ina uwezo wa kuprinti na ina uwezo wa kutoa kopi. Mashine hii, mashine ya kisasa nzuri ya kupendeza. Pia nimetoa printer HP LaserJet ambayo ni P 1102 ambayo ni hii hapa, ambayo nimemkabidhi katibu kwa ajili ya printer. PS awe na ya kwake, pia vile vile katibu awe na ya kwake. Kwa hiyo hizi ni mbili tofauti. Lakini pia nimekabidhi kompyuta Dell complete ambayo ni hii hapa. Hii ni complete kwa ajili ya kusahilisha mambo yetu hapa ofisini. Lakini kwa kukamilisha, nimeahidi kutoa kwa muda usiokuwa mrefu, kwa hivi karibuni nitatoa mashine ya photocopy.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Mashine hiyo nitaikabidhi ili ofisi iwe imekamilika. Kwa hiyo wito wangu wale ambao watakaokuwa ni Wanashinyanga na hasa katika wilaya hii mama, mambo yetu yanakuwa yanavuja kule tunakuchapisha kule nje ya ofisi zetu, watu wanakuwa wanapata habari BAKWATA wanafanya nini, wanataka kufanya nini. Tumeona kwamba huduma hii sasa tuilete hapa hapa ofisini, katika ofisi ya mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo mitaani, misikitini, wilayani na hasa hapa wilaya mama, basi mambo yote yote ambayo huwa mnataka nyinyi kuchapisha au kufanya mialiko ya vitu fulani au nini au harakati za maendeleo au nini, mlete mchapishiwe hapa katika ofisi yetu ya mkoa wa Shinyanga.
Naye shekhe wa wilaya ya Kishapu akizungumza kwa niaba ya mashehe wa wilaya amemshukuru shekhe kwa msaada huo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea kiongozi mwenye kujitolea tena ambaye ni mfano wa kuigwa katika mkoa huu. Sisi tumefurahishwa na jambo hili, shekhe wetu wa mkoa kutoa vyombo kama hivi, siri zilikuwa zinavuja. Kwa hiyo hakuna zaidi, tunashukuru na aendelee kumpa moyo na kununua vile alivyoviacha.
Shekhe wa kata ya Shinyanga mjini ambaye pia ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga naye pia amemshukuru shekhe kwa kuwatoa tongotongo.
Kwa hakika, kwa niaba ya baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga, sisi tunasema tunajivuna, tumepata kiongozi bora, kiongozi mwenye kuonyesha njia, Akiahidi huwa anatimiza. Ndiyo faida tulionao sisi Shinyanga. Tumepata shekhe ambaye akiahidi anatimiza. Na jambo kama hili lilikuwa linatutia fedheha katika mkoa wa Shinyanga. Kwa niaba ya baraza la mashekhe mkoa wa Shinyanga tunasema tumepata shekhe bora, shekhe aliyokuwa makini, asiyokuwa na majungu, na tunamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya kwetu sisi, haya kwetu ni tunu, tulikuwa hatuna Shinyanga, sasa tumepata. Mungu ambariki.
Naye katibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga Ustadh Ali Idrisa amemshukuru shekhe kwa msaada huo.
Awali ya yote tunatoa shukurani zetu za dhati kama watendaji wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga kwa shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga kwa kitendo hiki ambacho amekifanya, kimefunga mwaka na kimefungua mwaka, cha kutupatia vifaa vya utendaji kazi, kwa sababu kompyuta, printer ni vitu kila ofisi inatakiwa, lakini kwa ofisi hii ndio imefungua nafikiri katika ofisi karibuni zote, na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amina. Amin.
Hapa tumerahisishiwa katika shughuli zetu za kiutendaji kwa sababu ofisi zote za kibaraza zinatumia mfumo wa documentary, yani taarifa zote huwa ziko kimaandishi. Kwa hiyo tulikuwa tukipata tabu sana namna ya uchapishaji barua zetu, namna ya uchapishaji taarifa zetu, bajeti zetu na vitu vingine ambavyo vinafanyika katika ofisi ya BAKWATA. Kwa hiyo tumerahisishiwa kwa sababu kwanza inarahisisha muda, tumepata muda rahisi, jambo linafanyika hapa hapa. Pili, tumeondoa gharama ya kitu kinachoitwa stationery. Kwa hiyo bili zote za stationery zimekuwa free on charge sasa hivi. Tunafanya kazi hapa sisi wenyewe na hatuhitaji kwenda sehemu yoyote kwenda kufanyiwa.
Pia imamu msaidizi wa msikiti mkuu wa Ijumaa hapa mkoani Shinyanga na PS ofisi ya BAKWATA hapa mkoani Shinyanga nao kwa pamoja wamemshukuru shekhe kwa msaada huo.
Kwa kweli tunashukuru sana imamu wetu mkuu, shekhe wetu wa mkoa kwa kutupa vifaa kama hivi. Kwa kweli tumefurahi sana. Kwa kweli mimi nasema kwa uchache, Kiswahili cha sasa sema hii imeenda.
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambarikie sana shekhe wetu. Ni mashehe wachache, kwani mashehe wengi kazi yao ni kupokea tu, hawajui kutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amhifadhi sana shekhe wa mkoa wa Shinyanga.
Hapa kumshukuru shehe wangu wa mkoa, Sheikh Ismail Habibu bin Makusanya. Mashallah, shehe huyu alhamdulillah, Allah amuongezee umri mrefu.
Amin.
Amina ya Rabbi.
Amwepushe na maneno ya mahasadi.
Amin.
Amin.
Amina.
Ametuahidi kutuletea kompyuta katika ofisi yetu ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Leo ahadi yake imetimia. Alhamdulillah, tunaomba Allah amuhifadhi.
Amin.
Amwepushe na vijicho.
Amin.
Yote anayemkusudia baya shehe huyu amwepushe nalo.
Amin.
Aendelee kutukusanya watu wa Shinyanga kama jina lake la Makusanya.
Smao Slim, Harakati BAKWATA Shinyanga Online.